Hajawahi kusimama hata mmoja. Mwalimu Nyerere leo iko asilimia 88, lakini standard gauge iko asilimia 99 kufika Morogoro, na inaendelea mpaka Dodoma, Isaka, Mwanza, Kigoma mpaka kuingia Burundi. Nani kama Mama Samia? Wakina mama wa Kigamboni, mimi leo nitawaambia mafanikio ya kwenye elimu kwa wafanyakazi na afya, halafu nitawapa somo la bandari, na mkitoka hapa kila mmoja akawe mwalimu wa somo la bandari kwenye kata yake, kwenye tawi lake, kwenye shina lake, hasa waheshimiwa madiwani, kwa sababu sisi tunasema ni jeshi la Mama Samia. Sisi tuliopita JKT tulifundishwa silaha ikidondoka uilalie isichukuliwe. Sasa Mama Samia ni silaha ya Tanzania. Haitapendeza, haitafurahisha. Mama Samia anapigwa mawe, anawekwa vidole vya macho, alafu sisi tunasema ni jeshi la mama, tumenyamaza. Hapana. Wakina mama tuamke, kwa umoja wetu, kwa ujasiri wetu, tumsemee Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia kwa afya anachukua nchi, tulikuwa tumetoka kwenye COVID, hakuna asiyejua. Kwa waliitwa marais wengi kupewa mkopo wa IMF ambao hauna riba. Wenzake wakaenda kununua barakoa na sanitizer. Mama Samia hela yake akaonyesha umama, akaweka kwenye shule, akaweka kwenye vituo vya afya. Nani kama Mama Samia? Lakini Mama Samia huyo huyo tukapiga kelele mliotutuma bungeni kwamba elimu ya Tanzania haieleweki, inaandaa vijana kutegemea ajira. Mama msikivu akaielekeza Wizara ya Elimu kwamba wabadilishe mtaala wa elimu, wabadilishe sera ya elimu. Sasa wakina mama hapa mnisikilize, sisi ndo wazazi. Mtaala wa elimu wa Tanzania sasa kuanzia mwakani, watoto wetu kuanzia chekechea wataanza elimu ya amali. Elimu ya amali ni elimu ya ufundi. Hapo Mama Samia vipi? Watasoma elimu ya ufundi mpaka darasa la saba. Wakifika darasa la saba sasa, hapo Dora wewe utaamua mimi naendelea na elimu ya amali, mwingine anasema mimi naendelea na masomo ya kawaida. Watachagua kwa sababu tunaamini wameshakuwa na akili watoto wenyewe. Lakini huyo aliyeendelea na elimu ya amali, siku unafanya sherehe ya kumaliza kidato cha nne, anapewa cheti cha kidato cha nne na cheti cha ufundi aliyosomea. Kama alisoma ufundi wa maji atapewa cheti cha ufundi wa maji, kama umeme atapewa, kama ni nursing atapewa, yani taaluma yoyote ataondoka nayo yuko sawa. Kwa hiyo utakuwa ukuletewa nyumbani mzigo, utakuwa umeletewa mtoto mwenye utaalamu. Sasa tuna mikopo ya 4%, madiwani mnaisimamia. Mikopo hii tulikuwa tukiwapa vijana, inatumika vibaya, lakini sio kwamba vijana ni kosa lao, hawajaandaliwa wafanye nini. Wanawadanganya kwamba mkienda benki wataomba dhamana, wataomba nini. Hapana, hizo ni hela za halmashauri zitakuwa pale. Wewe unachotakiwa ni kitambulisho chako cha NIDA na kikundi chenu kama mlivyokuwa mnaenda kwenye halmashauri, lakini hela wanapewa wale walio halali. Hapo Mama Samia vipi? Mchapie makofi basi kama yuko kwao. Lakini ndugu zangu, wewe kama sio mke wa mtumishi, una mtoto mfanyakazi, una shemeji mfanyakazi. Wafanyakazi wa Tanzania walikaa miaka 6, hawaongezwi mshahara, hawapewi vyeo vyao, hawapewi haki yao ya kila mwezi wa saba, hawalipwi madeni yao.
Na mimi ndo mlinipa nikawawakilisha wafanyakazi, na niliongea sana. Na leo natumia fursa hii kumshukuru Mama Samia. Mimi ameniheshimisha. Kuna mahali napita unaambiwa ndo mbunge wetu, lakini ni kwa sababu yeye ni msikivu. Ninachoshauri pale ndani ya bunge, anawaelekeza wataalamu wake wanafuata. Kwa muda huu mfupi watumishi wameongezwa mishahara, lakini watoto wenu 164,000 wamepandishwa vyeo. Lakini madeni yaliyokuwa sugu ya watumishi ambayo siyo ya kimishahara yamelipwa, kama yapo ni machache. Lakini Mei Mosi mlimsikia akasema kuanzia mwezi wa 7 lazima nyongeza ya kila mwaka ya kila mtumishi irudi kwa watu walio watumishi wanajua tunaita vidato, viwepo virudi. Kwa wandengereko wanasema increment. Vyote hivyo kafanya Mama Samia. Lakini sasa wakina mama anavifanya na nini? Anavifanya na kukusanya mapato ya ndani ya kutosha. Sasa nakuja ambapo nataka mnisikilize. Sikilizeni vizuri, kwa sababu mkiwa kwenye daladala mtatoa elimu hii. Mkiwa nyumbani wapeni waume zenu elimu hii, ili wote tuende tukamsemee Samia. Jamani, bandari iko Dar es Salaam, sisi ndo wenye tui letu. Lakini mimi napotoka Temeke ndo bandari ilipo. Na Temeke tumekuja na kauli moja kwamba bandari ni ajenda yetu, tutailinda, tutaitetea. Mama Samia oye! Hiyo ndo kauli ya kila mwana UWT wa Dar es Salaam. Bandari ni mali yetu, tuilinde, tuitetee, na Mama Samia azidi kung'ara. Sasa niwape hadithi ya bandari. Ilani ya Chama cha Mapinduzi walikaa kwa sababu kabla ya miaka 30 iliyopita tangu uhuru, uchumi wote tuliuhodhi sisi kama serikali, tunaendesha wenyewe, tunafanya wenyewe biashara, mabenki, sijui vitu gani. Lakini awamu ya tatu wakaamua ubinafsishaji, kaanzisha Mama Samia. Si walianzisha awamu ya tatu marehemu Mkapa, tukaingia kwenye ubinafsishaji. Daraja tunalopita hili la Kigamboni kajenga NSSF na serikali, si ubia huo? Kaanzisha Mama Samia pale, si limejengwa awamu ya 4 na Jakaya Kikwete. Sasa kwa nini iwe Mama Samia anapotaka kuirekebisha bandari? Ndugu zangu, ubaya ukikutangulia kuufuta ni shida. Kazi ya UWT, twende tukafute huu ubaya uliotutangulia kwenye mitandao baada ya kupata elimu hii. Lakini wakati wa awamu ya tatu waliingia watu wanaitwa tiksi bandarini pale, tukawakodisha. Aliwaweka Mama Samia, wakaingia, wamefanya, hawakufanya vizuri. Meli ikipaki pale siku moja, mfanyabiashara analipa milioni 50. Sasa wale tiksi, meli ilikuwa inaweza ikachukua wiki iko pale, mfanyabiashara atalipa. Rwanda na Kongo na Burundi wakaanza kutukimbia, hawatumii bandari yetu. Rais wa awamu ya tano marehemu Magufuli akataka kuwatoa tiksi, wakamwambia hawa ukiwatoa bila kufuata sheria wanatupeleka mahakamani. Wakawaongeza muda wajirekebishe. Muda huo ulikuwa unaisha 2022. Mnanisikia wa ndugu zangu akina mama? Kwa hiyo hata angekuwa ni Mama Kizenga hapo, wewe ndo rais wa nchi, 22 ungeweka mwekezaji mwingine ili bandari iende. Kwa hiyo hilo sio la kumpiga Mama Samia macho, sio la kumsema Mama Samia. Mama Samia ni rais, rais ni taasisi. Mimi kama wangekuwa wanasema rais, nisingepiga kelele sana, lakini kumsema Kuna chokochoko zote zinaletwa kwa sababu sisi tumeshaamua 25 ni Mama